Wenye chuki mnajisumbua. Chumbuni raha kweli kweli, eh? ACT Wazalendo haijatimia Chumbuni, haina chumvi, haina bizari, haina limau. Hebu tutengeneze ile ya Chumbuni kweli itimie. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Zanzibar mpya, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Hiyo imefanana kweli. Ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Mjini na pia jimbo la Chumbuni, ndugu viongozi wetu wa ngome zote, wenye viti, makamu wenye viti, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama, ndugu viongozi wa majimbo, na kwa namna ya kipekee hapa niwataje wazee wetu, wapenzi wetu ambao tumekuwa nao takriban katika mikutano hii yote. Kwa namna ya kipekee nimtambue mama wazalendo, nimtambue Bi Arafa G7 maneno yenu na wengineo. Ndugu wanachama wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Chumbuni safi, mmeiona ilivyonona, mmeiona inavyong'ara. Asante. Kwanza na mimi nichukue fursa hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Waliofunga safari wakafunga safari, waliokuwa karibu wakasogea, na leo alhamdulillah jioni hii sote tukawa salama na tumeona maneno mlioyasema kwa mahudhurio yenu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kabisa kwa mahudhurio yenu. Huwa napenda kusema kila tunapopita kwamba haya mahudhurio yenu, hii ni sauti kubwa sana. Sisi wengine tunapanda majukwani kuzungumza, lakini nyinyi mnazungumza sauti kubwa zaidi kwa kupitia mahudhurio yenu, kwa sababu haya ndiyo yanayowashughulisha. Haya mahudhurio yenu ndiyo silaha zetu. Kwa hivyo mimi naomba niwashukuru kwa dhati kabisa, lakini kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru waliotuandalia mkutano huu kwa taarifa, kwa hamasa, wakatujulisha tukaweza kufika. Lakini la mwisho naomba nisiwasahau akina mama. Mmeona hapa tumefika leo, kweli nimejua niko Chumbuni. Kwa wanaojua mahaba, wanaojua imani. Kwa hivyo nawashukuru, na mapenzi ya kina mama ndio yaliyomtoa paka porini akaishi nyumbani. Alikuwa akiishi wapi? Porini. Lakini kwa mahaba ya kina mama akasema huku hakunifai bwana, Ndio mpaka leo yuko chini ya miguu, yupo nyumbani. Kwa hivyo na mimi nasema ukipendwa na wewe ujipendekeze. Kwa hivyo inshallah na mimi huo ni motisha ya kutosha, nitaendelea kujipendekeza kwa kina mama, kwa vijana na kwa watu wote wa nchi hii. Maana akina mama wamesema kwa niaba ya wananchi wa nchi hii. Lakini mwisho, kabla sijaanza kuzungumza, naomba nichukue fursa hii nimshukuru msemaji aliyotangulia, ndugu Ismail. Mmemsikia, kama ni mbunge umefanya kazi yake au vipi? Sisi tunasema yeye kaitika jina, maana ukisema Ismail watu tunasema dhabihullah. Kwa hivyo na yeye ameitika jina, kusimama na nchi hii, kusimama na wananchi wa nchi hii, yote aliyoyapitia, lakini bado mnamuona ndio kwanza kama ni ladu basi imekolea nazi. Nimshukuru kwa sababu kafanya moja katika kazi ambayo chama chetu kinapaswa kiifanye, nayo ni kazi ya kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali kama chama. Na huu ni utamaduni ambao tumesema tunaujenga ndani ya chama chetu, iwe ni washirika ndani ya chama, iwe ndiyo viongozi, ndiyo wasimamizi wakuu wa serikali. Kazi yetu itakuwa hii. Waliomo ndani ya serikali watafanya kazi za serikali, lakini chama kitabaki na kazi ya kuichunga serikali. Kwa sababu leo tunasema wengine, ifike pahala tuanze kujisema wenyewe kabla hatujasemwa na wengine. Na kwa utaratibu huu ndio tutakapoweza kutimiza yale ambayo leo tunawaahidi wananchi. Kwa hiyo mimi naomba nimshukuru sana kwa kazi hiyo ambayo anaifanya kwa weledi, na mimi naomba niseme tutaendelea kuifanya kama chama, kwa sababu huo ni wajibu wetu, na tunaamini mnatuamini kwa sababu ya hayo yanayotekelezwa na chama. Kuna sahibu yangu mmoja wa CCM aliniuliza, naomba hapa nimjibu. Aliniambia, mbona mshaanza kuyasema mapema, ikifika 2025 mtakuwa nayo ya kuzungumza? Mimi nikamwambia kwa ufupi, naomba nirudie hapa kwamba sasa hivi tumefungua kibubu tu, hatujafungua sanduku, hatujafungua kontena. Maana nchi hii jinsi ilivyojaa udhalimu, ukiwaita leo watu waliodhulumiwa kwenye ardhi, uwanja wa Amani, sijui labda hivyo wakiutanua, lakini kwa sasa hivi hautoshi. Sikwambii mengine na mengine. Kwa hivyo tunasema kwamba sasa hivi tumefungua nini? Sanduku, kontena, na mimi naambia yapo, hayatoshi. Bandari ya Malindi na bandari kavu hayatoshi. Na hili sisemi kwenye jukwaa, nawaambia kweli kweli. Kwa hivyo baada ya kumshukuru hilo, niseme kwamba kama alivyotangulia yeye kuzungumza kwamba kazi ya mikutano hii kwanza ni kuyasema yale ya kusimamia serikali, lakini la pili, kama ambavyo na yeye alitangulia kuzungumza kwamba kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba tunawaeleza wananchi ahadi ya chama chetu ambayo Inaeleza maono ya chama chetu, ni vipi serikali yenu mtakapoichagua 2025 itakwenda kufanya nini, chama hichi kitasimama kwenye nini. Na tumeafupisha tukasema chama chenu kinasimama kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Tulimokuwa mote tukipita tunaeleza hayo, nini maana Zanzibar mpya, nini maana Zanzibar moja, nini maana ya mamlaka kamili na umuhimu wake, na jinsi chama chenu kilivyojidhatiti kuhakikisha kwamba Zanzibar inarudi kuwa na mamlaka yake kamili, kwa sababu tunaamini kwamba bila mamlaka kamili itabaki ngojera, itabaki hadithi. Hakuna nchi hata moja iliyoendelea bila ya kuwa na mamlaka katika mambo yake ya kujiamulia, hasa mambo ya uchumi na ustawi wa watu wake. Kwa hivyo kwetu sisi hilo si suala la kwamba ama au, hili kwetu sisi ni jambo la lazima, na tunawaambia tunao uwezo huo, tunao nia hiyo, na tuna sababu ya kuhakikisha kwamba haya tunayarejesha. Ushirikiano si kitu kibaya, lakini uwe ushirikiano, usiwe ukoloni na robo. Sasa leo hapa kwa sababu ya muda pia naomba mimi niseme moja dogo tu, maana tulimopita humu leo tunakamilisha hapa mikutano hii kwa upande wa mjini. Tukitoka hapa kama tulivyosema tunakwenda Chwaka, baadaye tunakwenda kuhitimisha wapi? Bumbwini. Na waomba jamani, humo mwili msikose, maana ndio tunahitimisha kwa raundi hii. Sasa leo kwa sababu tunahitimisha mjini, tulimopita tumekuwa tukieleza Unguja na Pemba ni vipi na ni nini tutakitekeleza, tutakisimamia katika kupata yote mambo matatu makubwa. Kuna watu bado wana wasiwasi, itawezekana? Sasa mimi hapa leo nataka niwape jambo ambalo pengine tunalisahau, na hili nalisema Chumbuni kwa sababu Chumbuni pana kawaida pa kuchukua mambo wakayaelewa, wakayafahamu na wakawaambia wengine na wakafahamu. Lakini kama kuna pahala panapohusika sana na jambo hili nalolizungumza ni Chumbuni, ni mjini. Kubwa ni kuambia kwamba sisi tunachohitaji tunaposema Zanzibar mpya, tunaposema Zanzibar mpya ni kwamba tunahitaji la kwanza kuirudisha nchi hii kwa wananchi wenyewe. Shida kubwa sasa hivi tunayoipata, ndio maana mtu anaweza akaiba akafanya ufisadi na akiambiwa akawa mkali, anakuwa mkali kwa kitu chako hivyo. Sasa unajiuliza ujasiri huu kaupata vipi? Waswahili wanasema kabidhi ndio mwenye mali. Ujasiri huu wanaupata kwa sababu nchi hii wameiteka nyara sasa hivi. Na kuiteka nyara maana yake ni nini? Kuiteka nyara maana yake ni kwamba mtu kaingia kwenye uongozi, kwenye madaraka kwa njia ya ghilba, kwa njia ya wizi, kwa njia za kihalifu, kwa kuhujumu wengine, kwa kupiga wengine.
Hajali kwamba kura zilihesabiwa au watu walimchagua. Sasa huyo anaposhika uongozi, anapoishika nchi, huwa kaiteka nyara, kwa sababu nyinyi wenye nchi hamukumpa. Au jamani, mmewapa? Mmewachagua. Sasa lazima mtu awe na jeuri, kwa sababu hii kitu hakiko mikononi mwako. Ili kirudi mikononi mwako, ni lazima uwe na uwezo wa kusema wewe ndio ninayekutaka. Lazima uwe na uwezo wa kusema kwamba wewe ndio tulokuchagua, na usipofanya tunayoyataka, tunayoyatarajia, tutakuondoa. Sasa kama huna uwezo wa kumweka, huna uwezo wa kumuondoa, wewe una nchi hii iko wapi? Naam. Ndio maana tunasema nchi hii, tunaposema Zanzibar mpya, ni Zanzibar ambayo itarudi mikononi mwenu. Na hapa naomba mniruhusu niseme, nitoe mfano mmoja tu mdogo ambao ni kisa nadhani tunakisahau na wenzetu wanakisahau. Mwaka 2010, mwaka 2010 katika nchi ya Tunisia, nadhani mnaisikia hasa wapenzi wa mpira, kulikuwa na kijana mmoja maarufu sasa hivi duniani akiitwa Mohamed Bouazizi. Akiitwa nani? Mohamed Bouazizi. Mohamed Bouazizi alikwenda akakopa kwa jamaa yake dola 200. Kijana wa miaka 26 alikwenda kukopa kwa jamaa yake dola 200 uwe ni mtaji wake wa biashara. Akapewa, akaenda akatafuta mezani, akatafuta na meza, akatafuta pahala mjini, ikawa biashara yake anauza matunda. Na kwa wenzetu matunda huendi kununua moja shilingi 500. Unapimiwa kwa kilo. Maana matunda kwa wenzetu ni machungwa, ni maapple, ni tende. Kwa hivyo kachukua mezani yake kaweka mwenyewe, kwa siku akipata dola 10 tu. Lakini siku hiyo wakaja watu wa manispaa. Walipokuja kwanza wakachukua matunda yake yote, wakachukua na meza yake wakatia kwenye gari, wakachukua na mezani yake, na mwisho wa siku na mwenyewe wakampiga. Mambo haya jamani, hebu niambieni, yanafanana kwamba yanatokea wapi? Yanafanana yanatokea wapi? Na hapa Zanzibar mna hakika yanatokea. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yeye maskini akitegemewa na familia yake. Hii biashara hii ndio alikuwa akimwendesha mama yake na ndugu zake. Akaenda kwa manispaa kwenda kulalamika, badala ya kurudishiwa wakampiga. Alichofanya, alikwenda akanunua chupa ya mafuta ya petroli, akajimwagia, akajichoma kibiriti. Hiyo ilikuwa tarehe 17 Disemba mwaka 2010. Kufika tarehe 4 Januari 2011 akafariki maskini. Lakini kama yalivyo mambo ya siku hizi, wakati anafanya kitendo kile mbele ya jengo la manispaa, Wako watu waliochukua video zikasambazwa nchi nzima, vijana wakapata hamasa. Na walipata hamasa kwa sababu kila mmoja takriban alikuwa ndipo alipofikishwa. Hiyo ndio ilikuwa hali yao ya kawaida ya maisha. Vijana wakaingia barabarani mwezi mzima, hawana bunduki, hawana silaha, hawana chochote. Walikuwa wamefanya nini? Wamechoshwa na madhila ya utawala uliokuwa umejisahau. Bouazizi kafariki tarehe 4 Januari. Kwa mnaokumbuka, tarehe 14 Januari rais wa Tunisia ikabidi aikimbie nchi. Ikabidi afanye nini? Aikimbie nchi. Kakimbizwa nchi na machinga anayeuza matunda. Lakini hajakimbizwa na Bouazizi, kakimbizwa na kujisahau. Akasahau kwamba anaendesha watu, akasahau kwamba anaendesha nchi ya watu ambao wana dhiki. Ikawa kila kitu wamejikusanyia wenyewe, hawajali watu, hawajali nchi. Na rais yule wa Tunisia aliyokimbia, msifikiri alikuwa mtu mjinga mjinga. Ben Ali bwana, Zine Ben Ali ndo alikuwa rais. Huyu alikuwa mwanajeshi mahiri, akawa mkuu wa usalama ndani ya jeshi, akawa mkuu wa usalama wa nchi nzima, akawahi kuwa balozi, akawahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kabla ya kuwa rais. Kwa hivyo hakuwa mtu mjinga, alikuwa mwanajeshi mahiri, lakini ilibidi aikimbie nchi. Na moto ule wa Bouazizi ukawaka ukaingia na Egypt. Hosni Mubarak alikuwa kakaa miaka 30 kwenye urais. Huyu Ben Ali yeye alikuwa kakaa miaka 24. Lakini ikabidi na Hosni Mubarak naye, kama mnakumbuka, watu wakaingia Tahrir Square, maandamano nchi nzima mpaka akahama nchi na nchi nyingine. Sasa nachokusudia kusema ni nini kwa mfano huu? Nachokusudia kusema kwamba sisi chama chetu kinataka Zanzibar mpya, kwa sababu hapo tulipofikishwa hapana tofauti yoyote na hao tuliowataja. Au kuna tofauti jamani? Hakuna tofauti yoyote. Sisi tunachotaka ni kwamba haya mageuzi yafanywe kwa salama, yafanywe kwa amani, tuyasimamie nchi hii, tutoke kwenye mfumo wa kidhalimu, tutoke katika mfumo ambao wachache wameiteka nyara nchi, nchi tuirejeshe kwa wenyewe, twende kistaarabu kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi wenyewe wanavyotaka, sio katika mfumo huu. Leo ikiwa umemchagua mwakilishi, mwakilishi kachaguliwa au kapewa jimbo kwa wizi, kapewa njia kwa njia ya kidhalimu, hebu mie niambieni jamani, huyu mtu alioingia kwa njia hiyo ndio kweli atakwenda kukutungia sheria ya haki? Ndio kweli huyu atakwenda kumsimamia, atakwenda kuisimamia serikali itende haki?
Haiwezekani. Sheria za haki haziwezi kutungwa na watu wahalifu, kwa sababu mtu aliyoingia kwenye uwakilishi kwa njia hii, huyu ni mhalifu. Fedha anazozipata ni fedha za haramu, anazitakatisha, lakini huo ni uhalifu. Mhalifu hawezi hata siku moja akatenda jambo ambalo litakuwa ni la haki. Si kweli, Mungu hajaumba hivyo. Kwa hivyo tunaposema Zanzibar mpya, ndugu zangu, imo mikononi mwenu. Zanzibar mpya iko wapi? Iko mikononi mwenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mtaweza kuileta Zanzibar mpya. Tukakataa kwa pamoja, tukakataa mfumo huu, tukakataa nchi yetu kutekwa nyara. Leo tunaona kwamba kila taasisi iliyopo nayo imetekwa nyara. Pana Bimani hapa alipeleka malalamiko Tume ya Maadili, kapeleka malalamiko Tume ya Maadili. Leo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Hata kujibiwa kuhusu malalamiko yale hajajibiwa. Lakini tunasema tuna nini? Tuna tume ya maadili ya viongozi. Si kwa sababu tume haitaki kufanya kazi. Sisi tunaamini tume ina watu waadilifu, lakini mfumo umeiteka nyara, na vivyo hivyo kila pahala. Haya tuliosema Abu Azizi tunayaona, yanashuhudia watu waliohamishwa Kwerekwe, waliohamishwa Mombasa, waliohamishwa kila pahala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachosema ahadi ya chama chetu, ahadi ya chama chetu ni kwamba lazima tutoke katika mfumo huu wa kidhalimu. Nchi hii haiwezi kuendelea kama hakuja kuwa na heshima. Mwananchi akaheshimiwa, kiongozi akaheshimiwa, kwa sababu kaingia kwenye madaraka, kaingia kwenye uongozi kwa njia za heshima. Lakini jengine tunalolisema la pili ni kuhusu mamlaka kamili. Leo muda hautoshi kueleza, muda hautoshi kulieleza, lakini tunachosema kwa ufupi sana ni kwamba jamani, sisi Zanzibar ndio pahala Mwenyezi Mungu alipotubarikia kama ndio nchi yetu. Tunamshukuru alhamdulillah. Maana kuna wenzetu wana nchi ndogo kuliko Zanzibar. Kuna wenzetu wana nchi ambayo haina chochote, fukara kuliko Zanzibar. Sisi Mwenyezi Mungu katubarikia nchi hii. Ilikuwa himaya, ilikuwa empire Zanzibar. Imenyonyolewa nyonyolewa, we tumebakia na tulichobakiwa nacho kama nyusi. Tumebakiwa kama nyusi. Lakini sisi tunasema hizi nyusi zinatutosha. Nilikuwa naambia siku moja Mazrui kwamba nyusi si ndogo, kwa sababu kwa mwanamme ukimnyoa nyusi hatoki ndani, mwanamke hatatia waja au vipi? Kwa hivyo sisi kwa sababu tunajua umuhimu wake, tunasema na sisi hii Zanzibar inatutosha. Lakini tunasema kwamba kama hii ndio Mungu aliotubarikia, basi nchi hii ya kwetu iendeshwe kwa mujibu wa maono yetu, iendeshwe kwa mujibu wa kule tunakotaka kwenda.
Iendeshwe kwa mujibu ambavyo sisi wenyewe tunataka. Jamani, tuna haki, nyinyi wananchi mna haki ya kusema tukae kwenye nchi yetu kwa utaratibu huu. Mna haki ya kuendelea kama wengine, tuna haki ya kuishi kwa amani kama wengine, tuna haki kwa sababu hapa ndio nchini kwetu. Sasa kama ndio nchini kwetu, yaweje, iweje, vyereje, mtu mwingine ndio akuamulie? Hilo ndio tunalo lisema kwamba haiwezekani. Kama tuliingia kwenye muungano au tuliingizwa kwenye muungano, muungano huu ubaki kama ni mashirikiano. Lakini haiwezekani leo kwa sababu ya muungano. Muulizeni mtu mfanyabiashara wa Zanzibar anayetoa kitu Zambia kuleta Zanzibar, bora anayemfanyabiashara wa Kenya atakipitisha kitu hicho, atakwenda zake Kenya kwa amani kuliko mfanyabiashara wa Zanzibar. Lakini inakuwaje wewe Zanzibar huna mamlaka ya kujiamulia ulipe kodi ya kiasi gani? Kwa nini mtu mwingine ndio akuamulie ulipe kodi ya kiasi gani? Lakini kikubwa zaidi, Mwenyezi Mungu katujalia kwa mfano rasilimali ya mafuta na gesi. Lakini Zanzibar chini ya muungano unaambiwa vipi? Huna ruhusa ya wewe kuweza kuyachimba, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mafuta ni ya Jamhuri ya Muungano, ndio inavyosema. Mtu yoyote anayemwambia vinginevyo, huyo anawadanganya mchana kweupe. Sheria ndio inavyosema, na sheria inayoongoza shughuli za mafuta ni ya Jamhuri ya Muungano. Sasa sisi tunasema ikiwa hii ndio rasilimali yetu tuliopewa, anayetaka kuchimba dhahabu, dhahabu yake anachimba, anachimba sijui almasi, hatuna mamlaka ya kumzuia. Kwa nini sisi Zanzibar atokee mwingine, bwana mwingine atuzuie? Kwa hivyo suala la mamlaka kamili, ndugu zangu, si suala la kwamba eti ni siasa. Maana ukizungumza wengi wanasema huko, nyinyi mnataka kuvunja muungano. Sisi tunasema ikiwa kuvunja muungano utavunjika kwa sababu tunadai haki yetu, huu hatujafaradhishiwa hala hatujasuniwa. Ikiwa gharama ya kubaki sisi na muungano ni kupoteza haki ya Zanzibar, kupoteza maendeleo yetu, kupoteza tubaki kwenye umasikini, ufukara, huwezi hata kukopa mpaka bwana mkubwa akwambie kwamba sasa uende ukakope. Ikiwa hayo, sisi tunasema huu hatukufaradhishiwa wala hatukusuniwa. Kama ni basi na iwe basi, kama ni basi na iwe, lakini ujinga ujinga huu sasa basi ndio tunalolisema, na hili hatutolionea haya katika kulisema na hatutolionea haya katika kulisimamia. Tumeelewana? Tuko tayari kwenye safari ya mamlaka kamili? Kama uko tayari uwe na Zan ID, kama uko tayari basi tukuone kama ikifika siku umejiandikisha, umekuwa mpiga kura. Kazi iliyobakia utuachie sisi, uje utulaumu, uje utulaumu sisi, wala hatutofanya kibuazizi. Tutafanya kwa salama na amani, na tunawaambia kwamba nyinyi fanyeni la kwenu, yaliyobaki mfanye nini, mtuachie sisi. Lakini ikiwa basi na iwe na ujinga ujinga huu sasa, nadhani tumeelewana. Asanteni sana.